Approach ya Dodoma Jiji ilikuwa ni nzuri kumheshimu Simba.
Mm.
Dodoma Jiji walikuwa na watu watano nyuma, watatu wawili.
Mm.
Alafu angalia work rate ya kina Cleophas Mkandala, namna ambavyo walikuwa wanapambana kweli kweli.
Mm. Mm.
Angalia rate ya wachezaji wengine ambao walikuwa wameanza wa Dodoma Jiji ambao walikuwa wameamua kwamba liwalo na liwe leo lazima wapate alama tatu muhimu.
Mm. Muhimu, yes.
Hasa kwenye midfield ya Dia. Mgagula, Nasr Maulid walifunga sana njia pale katikati kama ulitazama leo.
Kabisa.
Walimzuia sana Chama, muda mwingi ulikuwa unamuona Chama anakuja huku chini kuja kujaribu kuchukua mipira. Lakini nilichokipenda kwa approach ya Dodoma, upande ambao walikuwa wanaujua una balaa ni upande wa Sakho. Na ule upande unajua mara nyingi Mkandala huwa anacheza kama kiungo namba 8 anayetembea zaidi eneo la juu. Lakini leo kama ulimwangalia Mkandala alikuwa anacheza upande wa kushoto. Kuna Mkandala na Emmanuel Martin, hawa wote walikuwa wamewekwa kule si kwa bahati mbaya, ni kumdhibiti Sakho.
Mm.
Na kama utagundua Sakho kuna wakati alidhibitiwa sana mpaka naye akapanic, akawa anaanza kuchezea na rafu na Emmanuel Martin pamoja na Mkandala, kwa sababu walifanikiwa, walijua kwamba Simba wanatokea pembeni, kwa sababu wanajua katikati kuna low block ya Nasr Maulid pamoja na Mgagula. Kwa nafasi fulani plani ya Dodoma Jiji Mgalula walijitahidi sana kwenye kuidhibiti Simba, lakini mkubwa ni mkubwa tu.
Mgalula.
At the end of the day Meddie Kagere na magoli zaidi ya 50 kwenye ligi kuu Tanzania, akatumia vyema pasi ya Peter Banda, penalty iliyotokea mapema, it was clear penalty. Well, at the end of the day nachokiona ni plans against quality. Plans ya Dodoma Jiji was superb, lakini at the end of the day quality ikaja ika prevail kwamba
Yuko pub, yes. Kwa maana nani wanakwenda kufanya execution ya hiyo plans. Baada ya mechi nikapata DM moja baada ya cross ya Peter Banda kwenda kwa Meddie Kagere.
Mm.
Kisha atakuwa shabiki wa Simba yule.
Alikutumia message kwenye DM.
Kaambia kaka, wakati mwingine muache dharau nyoa wachambuzi. Kaambia kwa nini?
Mm.
Sema haiwezekani mtu timu yake imecheza Champions League ya Ulaya Sheriff, afu ashindwe na mabeki wa hapa nyumbani. Akasema sasa huyu analeta dharau. Kwani ameangalia mpira huyu katika jicho ambalo sisi tunalitazama. Eti kwa sababu Peter Banda kapiga ile cross, timu yake ameshacheza Sheriff na Sheriff amecheza Champions League. Anasema eti mabeki hapa ndo awashindwe.
Eh.
Basi kama ni hivyo basi Saido Ntibazonkiza inabidi akiwa na mpira watu wampishe.
Wampisha kwa sababu amecheza Ufaransa. Lakini soka ipo hivyo.
Kacheza Uholanzi, kacheza Ufaransa, kacheza Swiss.
Lakini all in all nafikiri ni motivation kubwa kwa Simba kuelekea mechi yao dhidi ya Berkane Jumapili.
Yale hayo maneno mengine unajua yanakuwa yale ya mashabiki, si unajua kwa yanapo ya kizandiki kidogo anazungumza hivi.
Ya kizandiki tu.
Lakini pengine kingine inawezekana Simba walingana na tahadhari kubwa kwa sababu wana mechi kubwa ijayo ya michuano ya Afrika.
Dhidi ya Berkane kabisa.
Kwa hiyo walikuwa wanajaribu kuhifadhi nguvu na kila mchezaji anacheza kwa tahadhari kwenye sehemu ya kuingia hivi, pengine haingii moja kwa moja kuepusha injury na vitu vingine.
Ingawa mimi huwa hiyo sitaki kuibariki sana wakati mwingine, sababu hakikisha unapata matokeo katika mechi ambayo unacheza.
Yaani mechi ya leo ndio mechi yako.
Ndio mechi yako hiyo.
Kwa hiyo amua leo hii.
Amua leo hii. Umeona bwana, hata zile excuse kwamba kwa sababu ana mechi ya kimataifa, hapana. Kwa sababu kalenda inajulikana ya ligi na wanajua pressure aliyokuwa nayo kama bingwa mtetezi kutaka kutetea ubingwa wake.
Ya, inajulikana. Mm. Mm.
Kwa hiyo pambana katika kile kilichopo mbele yako, alafu namna gani unajipanga katika mechi inayokuja. Na nasema hivyo kwa sababu gani? Mpira wa miguu ni mchezo wa kugongana. Inaweza usiumie katika mechi ukaumia mazoezini.
Hamwezi kubishana. Kweli kabisa.
Kwa hiyo ni namna gani unafanya executions ya mechi ambayo iko mbele yako pasipo kuangalia namna gani ambavyo unaanza cha mbeleni wakati hiki hapa bado hujakimaliza.
Waswahili wanasema ndege moja aliyeko kwenye mikono ni wa thamani kuliko ndege 30 walioko porini. Cha muhimu ule ulionaye sasa ule mle kwanza, afu wazo anayekuja baadaye.
Kweli.